Nakwambia mwanangu, na mimi unisapoti. Kwa hiyo iko hivi.
Tunajifunza nini kwenye hili? Kwa sababu kila kitu ni funzo pia katika maisha ya binadamu.
Tunajifunza kwamba hapa duniani tupo, hatuwezi kuishi milele. Kwa hivyo hatuna budi ya kutenda mema yale yote ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi, ili kesho itakapotukuta sisi itukute tukiwa tuko salama.
Sasa
Lakini pia mimi naiomba serikali tukufu ya mama yetu Samia Dr. Hassan Suluhu, ipo haja sasa ya kuanzisha sehemu ama kutengeneza sehemu ya makumbusho kwa niaba ya wasanii wale ambao wamepambania sanaa ya Tanzania na kuiweka kwenye ramani. Mmoja wapo ni Grace Mapunda marehemu, wakina Steve Charles Kanumba, wakina Sajuki na wengine kibao. Ipo haja ya kutengeneza makumbusho ambayo mtu anaweza anatoka Nigeria, anatoka Uganda, anatoka Rwanda, anatoka Kongo, pande zote za dunia. Akija akihitaji kuona kazi zake, kujua historia yake na vitu vyake vingi. Wapo mashabiki wanapenda vitu hivi. Kwa hiyo naiomba tu serikali ianzishe makumbusho kwa niaba ya wana mapinduzi wa tasnia ya filamu, na wanafahamika, na wengine bado wanaendelea kufanya mapinduzi pia. Kwa hivyo ipo haja ya kuanzisha makumbusho.
sahihi kabisa. Na kwa miezi hii tu pacha, Oktoba, Novemba, tumepoteza wasanii wengi nguli sana, ma legend. Juzi tu hapa tumetoka kumsi Pembe marehemu, leo tena yeye, lakini miezi hii tumepoteza wanahabari wawili, Lila Shaibu Ambani, pia Mungu awarehemu huko alipo. Watu wengi wanasema kwamba hichi kipindi mbona kama watu mashuhuri wamekuwa wakiondoka sana sana. Pengine pia mashabiki wanajisahau kwamba sisi ama watu mashuhuri pia nao ni binadamu. Una lipi pia la kuzungumza kwenye hichi?
Na nizani ni hali ya kawaida tu. Ni hali ya kawaida kama ambavyo inaweza katokea mtaani watu wakaondoka kwa kufatana. Na hata katika tasnia pia ya filamu imetokea mara kadhaa, hii sio mara ya kwanza. Lakini pia hata tasnia mbalimbali, mamisi, Bongo Flava huwa inatokea. Hii ni hali ya kawaida tu, haina haja ya kwanza kujiuliza kwa nini imekuwa hivi.
Pole sana, shukran sana.
Asante sana.